Kingdom Knowledge imekusogezea The Moment of Knowledge, muda mzuri ambao nakaa mbele za Mungu kujifunza neno la Mungu, mafunuo ya neno la Mungu, hekima ya Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu katika utendaji kazi. Yote tunajifunza kwa pamoja, neema ya kuomba, neema ya kuishinda dhambi, pamoja na nguvu ya kustahimili katika kizazi hiki ambacho wengi wameshindwa. Kufanikiwa kwa mtu ni matokeo ya neema, maarifa pamoja na juhudi. Comment, like na share kwa wengine wengi. The Moment of Knowledge.
Haleluya. Tunaendelea kujifunza nguvu ya kung'ang'ania, nguvu ya kung'ang'ania, na tumeshaangalia vipengele vitatu mpaka sasa. Tulianza na utangulizi, tukaangalia aina ya ving'ang'anizi, then tukaangalia kwa nini unahitaji kung'ang'ania. For the purpose of clear understanding of it, I have just to give you a brief recap of what we have already passed on. Na tulipozungumzia utangulizi, nilikueleza ya kwamba kung'ang'ania maana yake unahakikisha lile ambalo linapaswa kutendeka limetendeka kwa namna yoyote ambayo ni sahihi, ambayo inatakiwa, unahakikisha limetendeka. Lile ambalo unapaswa kulifanya unahakikisha umelifanya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Lakini nilikueleza mifano mitatu kwa mwanzoni pale, baadaye tulivyoendelea tukazidi kuongeza mifano ya watu ambao maandiko yanawaeleza kama ving'ang'anizi, ikiwemo Ana, Yakobo, Bartimayo kipofu, yule mwanamke aliyetoka damu miaka 12, Elia, Musa, watu wengi sana. Kuna kwenye Mathayo 13 kuna habari yule mwanamke Mkanaani na mifano mingine mingi kutokana na vile ambavyo tulipita na kujifunza kwenye somo hili zuri. Nikakupa aina za ving'ang'anizi. Sasa ili ufuate kwa undani, fuatilia video ya pili kwenye somo hili. Nilikupa aina 6 za ving'ang'anizi. Sasa ni muhimu ukasikiliza, ukafuatilia, ukatazama video hiyo ili ujue unang'ang'ania eneo lipi. Haleluya. Yes. Lakini pia tukaingia kwenye kipengele cha tatu ambapo tulijifunza na kuangalia kwamba kwa nini. Hapa nilikupa hoja 5 kwa nini unahitaji kung'ang'ania. Nikwambia kwa ujumla wake ni kwamba sihitaji kuishia hapa. Nang'ang'ania kwa sababu hii, naamini hatua hii sio mwisho wangu. Kuna eneo lipo ambalo natakiwa niende. Kuna eneo lipo ambalo natakiwa niende. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo tulipata muda mzuri kabisa wa kujifunza mambo hayo. Na niruhusu sasa tujifunze na kuangalia kwa leo dalili zinazoonyesha kung'ang'ania. Dalili zinazoonyesha kung'ang'ania. Na baada hapo utaingia kipengele kingine. Dalili ambazo zinaonyesha kung'ang'ania. Dalili zinazoonyesha kung'ang'ania. Manda prata kati produsa friga bahasho. Oh my God. Okay. Manake viashiria. Sasa nimeandika hoja tatu ambazo nimezikusanya, nikajumuisha vitu vingi sana kwenye hoja hizi kwa uchache. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nacho kung'ang'ania ni tunapoiona bidii na kutokuacha. Huwa ni lugha ambayo inazungumza kung'ang'ania. Yaani tutamwona mtu anang'ang'ania pale ambapo tutamuona hajaacha, lakini pia ana bidii, ni juhudi ya kufanya kitu, juhudi ya kufanya kitu. Bila shaka unamkumbuka Elia alivyokuwa anaomba, he kept on praying, akafanya tena na tena, yaani hauachi mpaka unaonyesha jambo limekuwa. Kwa hiyo tukimwona mtu anafanya kitu, anafanya tena, anafanya tena, anafanya tena, maana yake anang'ang'ania. Yes, anang'ang'ania. Haachi mpaka amekishika hivi kile ambacho anakitaka.
Tunasema mtu anang'ang'ania kwenye biashara ambayo utamuona haachi kwenye eneo la biashara, hata kama anaweza akapata hasara na vitu vingine, ila haachi kwenye hilo eneo. Tutamuona mtu anasema anang'ang'ania uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, pale ambapo haachi mifungo, pale ambapo haachi kulisoma neno sana, pale ambapo haachi kuomba. Tunasema mtu anang'ang'ania familia bora yenye ufanisi pale ambapo haachi kung'ang'ania maarifa sahihi yanayohusu familia bora na yenye ufanisi. Tutasema mtu anang'ang'ania kwenye eneo la labda ofisini, kuna kitu anataka kibadilike kwenye ofisi yake, pale ambapo haachi. Tutasema mtu anang'ang'ania ufanisi na uzuri kwenye majukumu ambayo anayafanya pale ambapo hakati tamaa, hata kama mwanzoni panaonekana kama hakuna dira, kwa sababu kuna muda vinaonekana kama milango haifunguki, panaonekana kama vitu haviendi, lakini mtu anaamua kung'ang'ana kwamba I will not stop doing it. Hiyo ni kwa ufupi sana. Kwa hiyo tukiona mtu ana bidii lakini pia haachi. Unajua kuna wengine wana bidii lakini wanawahi kuacha. Ndio maana niweka pamoja hii hoja, bidii na kutokuacha, kwamba ni kweli unajibidisha, lakini hata kama ukionyesha bidii alafu matokeo yasije kwa muda huo, still unaendelea kufanya. Na ndio siri hata kwa wale ambao wanahitaji nguvu ya Mungu. Unajua kuna viwango tofauti tofauti vya nguvu ya Mungu. Unapozungumzia dunamis, unapozungumzia kratos, unapozungumzia exousia na ischus. Hizo aina zote ni nne tofauti za nguvu, lakini ukichungulia hapo dunamis, mtu anaweza akatumia bidii peke yake na akaipata. Yaani kuomba tu kwa bidii peke yake, ile bidii tu kawaida unaipata dunamis. Hiyo ni nguvu ambayo mtu anaweza kaomba tu masaa matatu akajichochea, ndio bidii sasa. Akichochea kwa masaa matatu, hiyo nguvu anaipata. Na ataenda nje atafanya mambo makubwa sana. Ila baadaye hiyo nguvu itakata kama hakuna mwendelezo. Ila Kratos, nguvu mtu anaipata baada ya mwendelezo. Hiki ambacho unakifanya kwa bidii, unakifanya kwa mwendelezo, ndio unapata hiyo nguvu ambayo hata mtu akija hivi anaumwa, mtu akija na hali fulani, hauhitaji tena rudi kuomba ili utamke kitu kibadilike. Ni pale unaweza kumwambia tu umepona na anapona, hata kama haujaomba, hata kama haujajichaji, kwa lugha ya kujichaji. Ni nini? Mwendelezo. Kwa bidii na kutokuacha ina prove ya kwamba mtu anang'ang'ania. Mambo haya sitaeleza kwa upana sana kwa sababu yanaeleweka. Kwa kama kuna jambo unalifanya na unasema kabisa ili nataka liwe katika picha hii, nataka libadilike, nataka likae sawa, haupaswi kuliacha. Ikiwa umeshalianza usiliache. Haleluya. Jambo la tatu au hoja ya tatu, sorry, hoja ya pili, dalili ya pili, hizo zitaeleza kwa ufupi, ndani niingia kipengele cha nne. Utayari wa kulipa gharama. Utayari wa kulipa gharama. Utayari wa kulipa gharama. Kuna andiko huwa nalipenda hapo kule kwenye Luka sura ya 14:28, Luka 14:28, anapozungumza anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia. Sasa utayari wa kulipa gharama ni dalili ambayo inaonyesha kwamba mtu anang'ang'ania, kwamba umetafuta, umeelewa kitu kinahitaji jambo fulani likae vile ambavyo unataka kiwe. Sasa hii pointi tutaanza kuona kwamba kwa yule mtu anang'ang'ania pale ambapo analipa gharama. Haujui kumuona mtu anasema, ah, mbona kama anajitesa huyu? Ni king'ang'anizi. Yaani liwalo na liwe. Kuna muda huwa napenda kutumia lugha ya jinsi ambavyo vijana wana focus kupata mabinti. Akishamwona ni yule, atahakikisha gharama yoyote, ataseti mipango na sasa juhudi hizo tumia na mazingira mengine. Kama unaweza kuseti mipango, unaweza kujifunza namna kukamata moyo wake. Wengine wanaenda hadi Google, wana Google. Nilikuwa naongea na mmoja anasema, bro, nimegoogle kabisa hadi SMS za kumtumia za kumfurahisha. Yes, Bidii eti juhudi. Safi sana. Maanake yuko tayari kulipa hiyo gharama ya huo muda, gharama yani gharama zote kwenye eneo hilo. Sasa kwenye mambo pia haya mengine, still unapokuwa tayari kulipa gharama, huwa inaonyesha kwamba huyu mtu ni king'ang'anizi, huyu mtu anang'ang'ania. Nilikuwa najifunza kuhusu A.A. Allen. A.A. Allen, nadhani nimeshazungumza mfano, nadhani huko nyuma, sikumbuki vizuri, ila nadhani nilizungumza hapo nyuma. Kilichotokea kwa A.A. Allen, alikuwa anatamani sana nguvu ya Mungu kwenye eneo la uponyaji. Alisoma andiko ikiwemo ile Mathayo sura ya 10, na kwamba akawapa amri akasema, pozeni wagonjwa na nini, fufueni. Akasema hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo ile ikamsumbua, akasema haya maandiko ni kweli. Akaenda kanisani akasikia wanayahubiri. Jamaa akasema hapana. Kwa hiyo ambacho akaamua, akaenda akakaa chini. Ikafika point akazungumza na mke wake, akamwambia sasa mke wangu, mimi naingia kuomba, utanifungia kwa nje. Sitaacha kuomba mpaka. Kwa akaomba, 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 akaomba. Mpaka Yesu akamtokea akamwambia, ni mimi ndo nilisema hilo andiko. Na sio hivyo tu, hilo andiko ni kweli. Na baadaye akamwambia kwamba ili yawe atakofanya 1 2 3. Alikuwa tayari kulipa gharama ya kufunga. Hasemi alifunga siku ngapi, ila aliilipa gharama. Kwa utajuaje kwamba unang'ang'ania? Ni uwezo wa kulipa gharama unavyoonekana. Hiyo ni dalili ya kung'ang'ania, unakuwa tayari kulipa gharama. Ni kweli ukifunga njaa inakuwepo, lakini hakuna shida, acha nifunge tu. Yes. Ni kweli inagharimu kukaa chini na kusema ulisoma neno la Mungu, unasema ngoja nilisome tu. Ni kweli inagharimu kujitenga na aina fulani ya watu, lakini you have to do this. Ni kweli kabisa inagharimu sana kuwa tofauti na watu fulani, wale ambao wanakuwa labda wa karibu yako, kuna namna wanatamani uwe, lakini unasema no, hivi si ambavyo nimeitiwa kuwa. Unalipa gharama ya kujitofautisha na wengine. Utayari wa kulipa gharama inaonyesha kwamba mtu yuko na bidii, yuko na kutokuacha, lakini inaonyesha zaidi kwamba anang'ang'ania. Jambo la tatu ni utayari wa kuthubutu. Utayari wa kuthubutu. Na kwenye eneo hili huwa nampenda jamaa mmoja anaitwa Petro. Kwenye Mathayo sura ya 14 mstari wa 28 hadi wa 30, maandiko anasema Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niruhusu nije kwako juu ya maji. 29 akasema, njoo. Petro akainuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Afu anasema akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Unajua wengi kwenye mfano huu wa Petro, wengi huishia kusema na kufundisha tu kwenye eneo la imani haba, kama alivyozungumza Yesu pale chini kwamba una imani, imani yako ni haba, ndio maana labda umezama. Lakini kweli ni kwamba kuna kitu cha kujifunza hapo cha kuthubutu. Yes. Kwenye kitabu hicho cha Neema ya Kuingia Majira Mapya, lakini kitatoka kwenye series ya vitabu vingine vya mwezi wa 9 kabisa. Kwenye kitabu hiki kizuri mno, kuna jambo la muhimu sana ambalo ukitazama hapo utaliona.
Kwenye neno kulipa gharama nimekuandikia pia kitu hiki. Petro pamoja na kwamba anaonekana alikuwa na imani haba, ila alikuwa tayari kuthubutu. Ambao wanang'ang'ania huwa wanathubutu. Huwa wanathubutu, maana yake wako tayari kuanza kitu. Wako tayari kufanya any action kabisa. Anayeng'ang'ania jambo huwa anathubutu kwamba ni kweli haijawahi kufanywa na mtu yeyote, lakini labda ngoja tuone kama inawezekana. Unafanya. Tunasema alizama, imani haba, okay, alitembea juu ya maji. Niambie nani mwingine kwa wanafunzi aliyetembea juu ya maji ambaye imerekodiwa kwenye Bible? You will find no one. Lakini ni mtu wa kuthubutu. Ndio kuthubutu wao unawafanya wanaombea watu. Watu hawaponi mara ya kwanza, watu hawaponi mara ya pili. Unajua, unapofanya kitu kwa kuthubutu, moja ya faida iliyopo ni kwamba ukikosea unajua pa kujirekebisha bado mapema. Watu wote ambao wanathubutu, anapoanza kufanya, kuna muda anaweza akajua jambo ni gumu sana, ila unapoanza unagundua ni lepesi. Na kuna muda bado unaanza na ukweli unaukuta ule ugumu. Ila kwenye ule ugumu unaofanya mara ya kwanza, ukifanya tena mara ya pili, unajua mahali pa kurekebisha. Unaelewa kabisa kwamba okay, kumbe nilivyofanya hivi nilikosea hapa. Kwa hiyo unapofanya tena sitakiwi nifanye kile ambacho nilikifanya mwanzoni. Na ndivyo ilivyo. Petro hii mara ya kwanza hapa kwenye maandiko alipozama, baada ya kutembea juu ya maji akaanza kuona shaka akazama. Yesu alimwambia ana imani haba, eh? Kwenye Mathayo sura ya 17, Petro huyu huyu pamoja na wenzake walivyoombea mtu mwenye pepo la kifafa na yule mtu hakupona, Yesu hakusema imani haba. Alisema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali, kwa maana ya kuomba pamoja na kufunga. Kwa mwanzoni hoja ilikuwa ni imani haba. Sasa hivi hawaambii tena imani haba, anawaambia waongeze kufunga. Maana yake imani mnayo, ndio maana mlienda kufanya ile kitu. But you have to add the life of fasting just to improve your faith and to bring forth the result. Unapofanya mara ya kwanza utagundua shida iko eneo fulani. Ukifanya mara ya pili una improve ile eneo la shida, unaweka sawa. Unapoendelea, ikitokea kama tena kuna hali ya kutaka kukwama, unagundua ya kwamba hautakiwi ukwame. Lakini kwa nini umekwama? Unakuta kuna shida nyingine, labda nguvu haitoshi. Unarekebisha hilo eneo. So the more you are doing it, ndivyo unavyozidi kugundua na kuwa the best kwenye hilo eneo. Lakini inaanza nini? Na kuthubutu kwamba nitafanya. Ndio hao walifika hatua wanakutana na mtu kwenye mlango mzuri, wanamuinua tu bila hata wasiwasi. Ni nini? Ujasiri umeongezeka kwa hatua walizoanza kuzifanya mwanzoni, hali ya kuthubutu ambao walianza nayo tangu mwanzo. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa dalili nyingine ya tatu ambayo ni muhimu ukaipata ni kwamba watu ambao wanang'ang'ania huwa wanathubutu. Usiniambie Mungu amekwambia ufanye jambo moja mbili tatu afu unaendelea kuomba haufanyi. Hapo wala ung'ang'anie. Nasema nalishikilia rohoni. Ni kweli unalishikilia rohoni, mtu wa Mungu, lakini lazima ulilete kwenye utendaji na kwenye uhalisia wake. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hiyo ni ya muhimu and nilitamani uipate ili ikusaidie. Niruhusu niingie kipengele kingine. Kalalabakasokra kushikidida hadonda. Mambo muhimu ya kuelewa unapong'ang'ania. Mambo muhimu ya kuelewa unapong'ang'ania. Tata mambo machache tu muhimu ya kuelewa unapong'ang'ania. Na jambo la kwanza, kung'ang'ania kunahitaji utambuzi wa majira ya Mungu. Kung'ang'ania kunahitaji utambuzi wa majira ya Mungu. Kung'ang'ania kunahitaji utambuzi wa majira ya Mungu. Sasa hii ni ya muhimu sana kwa sababu wengi Wanang'ang'ania lakini nje ya muda ambao ni wa Mungu, nje na ratiba ya kimungu. Ndio hapo mtu ataombea kitu, ataomba, wakati mwingine haoni majibu. Lazima ujifunze kupima ya kwamba ni muda wa Mungu, ni majira sahihi ya Mungu. Sasa ili ulielewe zaidi, hichi kitabu kitatoka pia, hicho cha Neema ya Kuingia Majira Mapya. Mimi nimeeleza dalili ambazo zinaonyesha kwamba mtu anaingia majira mapya. Kuna vitu ukiangalia unaanza kusense, unaelewa kwamba yes, kuna new season mbele yako. Na mafundisho pia yako kwa Telegram na magrupu ya WhatsApp tulikuwa tunatuma. Ukiingia Telegram, ile series yote ya Neema Kuingia Majira Mapya ziko pale, audio zaidi ya 18 hivi, nadhani kitu kama hicho. Nyingi sana. Tunajifunza kwa habari ya hivyo vitu. Sasa wengi wanang'ang'ania jambo ili litokee, lakini nje na kalenda ya Mungu. Maana yake sana kusema nje na mapenzi ya Mungu. Alizungumza kitu. Alikuwa ni Yohana, kwa Yohana 5:14. Akasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwa hiyo tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Nasi tukijua kuwa atusikia, basi tuamini ya kwamba yamekuwa yetu. Okay, rudi pale. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa Mungu hajibu unachotaka wewe. Mungu hajibu unachong'ang'ania wewe, anajibu kile ambacho unaking'ang'ania ambacho ni mapenzi yake. Kile ambacho unang'ang'ania ambacho kinaendana, kina align na kutaka kwake. Kwa hiyo jambo moja wapo la muhimu la kuelewa ni kwamba unapong'ang'ania kuna nyakati sahihi, kuna muda wa kimungu. Ni muhimu kuelewa kuna Chronos moment na kuna Kairos moment. Chronos moment ni huu muda wa kawaida ambao tunauhesabu hapa kawaida. Sasa yote hapo kule kwenye kitabu kile cha Neema Kuingia Majira Mapya. Lakini kwa habari ya Kairos moment, huu ni muda wa kimungu. Huu ndio ule muda ambao uliwasaidia wale kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10 mstari 32, wale wana wa Isakari, watu wenye akili za kuyajua majira, watu wenye akili za kutambua nyakati. Walikuwa wanajua kwamba huu ni muda wa kitu fulani, so wakang'ang'ania kwenye kile, kwa sababu walikuwa wanajua ni muda wa kitu fulani. Hiyo muhimu sana ukaipata. Kwa hiyo unapong'ang'ania, just align with the Kairos moment ambayo inakuweko kwa jambo hilo. Ayubu sura ya 13 mstari wa 15, nataka nizungumzie hoja ya pili ya kwamba kung'ang'ania hakumaanishi ukaidi bali uaminifu. Sasa nikusomea Ayubu 13:15. Anasema, tazama ataniua, sina tumaini. Tazama ataniua, sina tumaini. Ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele zake. Though he slay me, yet will I trust in him. But I will maintain mine own ways before him. Kung'ang'ania sio ukaidi, ila uaminifu. Kung'ang'ania sio uasi, tumia lugha hii. Kung'ang'ania sio kufanya kinyume. Kung'ang'ania sio kuharibu. Kung'ang'ania ni kutembea kwenye uaminifu. Ayubu anasema, though he may slay me, hata kama anaweza akanichinja, kwa Kiswahili anasema ataniua, hata kama atanichinja, lakini bado nitalithibitisha njia zangu mbele zake, bado nitaendelea kutembea na yeye hivi sawa sawa. Uaminifu. Kwa hiyo kuna baadhi sasa ikija iko concept ya kung'ang'ania, wanafikiri ni kufanya chochote ili utimize haufanyi chochote ili kutimiza hicho kitu, ila unafanya kinachohitajika sawa sawa na mapenzi ya Mungu ili utimize hicho kitu. Chochote ambacho kinahitajika, ambacho kinafungamana na maelekezo ya kimungu.
Yale ambayo yanaendana na neno la Mungu. Unapoyafanya hayo, yes, you qualify kwenye eneo la kung'ang'ania. Nje na hapo unafanya uasi, nje ya hapo unatenda dhambi. Ndio utamsikia mtu anakuambia fanya namna yote utajirike, fanya namna yote ufanikiwe, wewe nenda kwa waganga. Wewe ni mtumishi wa Mungu, you cannot do so. Hutakiwi kufanya hivyo. Kung'ang'ania haimaanishi kufanya chochote ili mradi ufanikiwe. Unafanya yale ambayo ni ya kimungu, maana yake uaminifu, ili upate kile ambacho unatakiwa kukipata. Jambo la tatu, kung'ang'ania kutegemea ufunuo wala si hisia. Kung'ang'ania inategemea ufunuo wala sio hisia. Wengi wanang'ang'ania tu kwa sababu wana mhemko, wana hisia ya jambo fulani. Mhemko hisia, mhemko hisia, mhemko hisia. Kwamba mwana mwingine anafanya, ameona mtu ana uhitaji wa jambo fulani, anaendekeza hisia sana zaidi ya hali ya ndani. Sasa hii inategemea sana ufunuo kwenye kitu. In fact, ili uone matokeo ya kitu ambacho unafanya, ikiwa nje na ufunuo wa Mungu kwako, hautaona matokeo. Hautaona matokeo. Sio swala la hisia, yaani haung'ang'anii kwa sababu unapenda au kwa sababu una huzuni sana au kwa sababu unajisikia kitu fulani. No, no, no. Sio swala la kujisikia, ni swala la ufunuo. Na ndio ikija swala la ufunuo hautochoka kwenye kitu. Anasemaje kwenye Habakuki 2:3? Anasema njozi hii iandike, maana itatimia. Anasema na ikichelewa ingojee. Njozi hii uiandike, manake maono haya, this vision. Anasema write it down. Anasema itatimia. Na sio hivyo tu, though it may tarry, just keep waiting it. Lazima uwe na utaratibu wa kuendelea kusubiri. Ila ni nini? Ni mafunuo. Lugha nyepesi ni Mungu anakusaidia kuelewa pa kung'ang'ania. Haung'ang'anii kwa sababu unataka tu kung'ang'ania, unang'ang'ania kwa sababu kuna jambo Mungu amekwambia uling'ang'anie. Mungu amekwambia mtu atabadilika. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo mtu kubadilika ni mapenzi ya Mungu. Mbili yake anakusaidia kukuelekeza kitu cha kufanya ili yule mtu abadilike. Hicho cha kufanya sio hisia, ni mafunuo ambayo anakupa kwamba muombee, na ukiwa unaomba omba hivi na hivi na hivi. Haleluya. Kwa hiyo usiendekeze hisia sana, ila elekeza maelekezo, endekeza maelekezo, mafunuo ambayo Mungu anayaachilia juu yako. Jina la Yesu lisifiwe sana. Jambo la nne, kung'ang'ania kwa muda mrefu hujenga tabia ya kiroho. Kung'ang'ania kwa muda mrefu hujenga tabia ya kiroho. Hii ni moja ya matokeo ya kung'ang'ania. Hasa pale mtu anang'ang'ania kwa muda mrefu, inajenga tabia. Chochote ambacho mtu anafanya mara kwa mara huwa kinakuwa tabia. Kwani kusomea Warumi 5:3-4, Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema wala si hivyo tu, ila anasema ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Naomba nirudie huu mstari na kukusaidia hapa. Anasema wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki anasema dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Mstari wa 4, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Tumaini. Ni tumaini. Sasa iko hivi. Pale mwanzo unapokuwa unafanya, kumbuka nazungumzia unapong'ang'ania huwa inajenga tabia. Mwanzoni unapokuwa unafanya huwa ni kama dhiki. Huwa ni kama dhiki. Sasa hapa sizungumzii dhiki kwa maana ya shida ambayo inakuja. Nazungumzia dhiki unapokubali kulipa gharama. Huwa inaanza kuwa ngumu sana. Lakini hiyo dhiki huwa inajenga saburi, huwa inajenga hali ya kungojea. Huwa inajenga hali ya utulivu na kusubiri. Na kutokea hapo, hiyo hali huwa ndani inainua kitu kingine. Huwa inaleta uthabiti wa moyo. Moyo unakuwa upo calm, umetulia kwenye eneo hilo. Alafu kutokea hapo tumaini huwa linainuka. Kwa hiyo ikitokea mazingira mengine kama hayo, haitokuwa shida kwako kwa sababu kuna mazingira umeshapita huko. Haitokuwa shida kwako kwa sababu kuna kitu kimeshafanyika ambacho kinaendana kama hicho. Umeshakufanya, ushang'ang'ania kitu kama hicho huko mwanzoni. So likitokea jambo la kuzingatia, maana yake ukilifanya mara ya kwanza, endelea kulifanya, endelea kulifanya mpaka mwisho wa siku inakuwa tabia. Maana yake inakuwa hali ambayo haikusumbui sana. In fact haikusumbui. Haikusumbui kabisa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la tano. Jambo la tano. Mungu huwajaribu wanaong'ang'ania. Hii ni muhimu ukaielewa. Mungu huwajaribu wanaong'ang'ania. Mungu huwajaribu wanaong'ang'ania. Yakobo 1:12, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaandikia wampendao. Jambo lote ambalo unalihitaji hautolipata tu bure bure. Lazima apime unapong'ang'ania uko serious. Ndio pale mwanzoni itakuwa kama anakaa kimya fulani. Au nimeeleza kwenye kitabu kile cha Nguvu ya Mchakato. There is a silent moment. Kuna wakati Mungu anakuwa kimya hivi. Ile kuwa kimya, moja kitu ambacho anakuwa anaangalia ni uko serious? Kwa hiyo ile kuwa serious inakuja kwa kama jaribu, anakuwa kama anaipima imani yako. Anapima bidii yako, anapima kutokuacha kwako. Anapima unamaanisha ambacho unakifanya. Kwa hiyo unaweza ukatazama jambo ukahisi kama vile haliendi hivi, ulilianza vizuri kabisa, kwa hiyo ukaamua kuacha. Anasema yeye ambaye anastahimili majaribu, huyo Mungu wala hatamwacha. Kwa lazima uelewe unapong'ang'ania, ndio maana nikasema ni mambo muhimu ya kuelewa. Unapong'ang'ania imani yako itapimwa, utajaribiwa kwa hicho ambacho unang'ang'ania. Unamaanisha? Na akiona unamaanisha, umewin, unapata baraka zake, unapata neema yake, unapata nguvu. Na hapo ndio kuna hatua ya kuwekwa mahali fulani. Haleluya. Kwa kumalizia, kwa kuwa umeelewa mambo haya, jenga tabia ya kung'ang'ania. Mungu akikueleza jambo lolote ya kwamba atalifanya kwako, usiliache hivyo hivyo hilo jambo, lishike sawa sawa na maelekezo yake, lifanye kama anavyotaka ulifanye, tembea nalo kama lilivyo. Si yeye amezungumza na unaamini ni yeye amesema, lishikilie, tembea nalo, ling'ang'anie, lifuate, litende tena na tena, lirudie, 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 kwa sababu ni yeye amesema, usiliache. Panaweza kuwa kuna vipindi vigumu ndio, lakini ni Mungu amesema. Maandiko anasema hivi, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwa kile ambacho amekisema, madam ni Mungu amekisema, na kuhakikishia kitatimia. Ndio maana anasema njozi hii iandike, maana haitakawia. Na hata ikionekana inakawia, wewe ingojee. Sasa pale kwenye kuingojea, maana yake ndio unaendelea kushikilia pale kwa Mungu kwamba mimi sitoki Kwenye haya. Amekwambia muda unafanya kitu fulani, wewe fanya, hata kama matokeo yanaonekana bado bado, endelea kufanya, endelea kufanya. Jinsi unavyozidi kufanya ndivyo ubora, ndivyo nguvu, ndivyo kibali, ndivyo neema, ndivyo ustahimilivu, ndivyo uwezo wako unavyozidi kukua kwenye jambo hilo. Endelea, endelea, endelea. Ling'ang'anie. Akiwa amelisema Mungu, usiliache, ling'ang'anie. Ling'ang'anie. Lishikilie kisawasawa, yaani hakikisha umeling'ang'ania kweli kweli. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nikutakie kung'ang'ania kwema.